John Mbadi ambaye alikuanga kwa opposition akicriticize serikali, saa hizi sasa yeye amekuwa enemy of the people. John Mbadi, expert in quotes. Unajua jina expert hapa Kenya ni useless. Anybody can be called an expert. Anybody. So Ruto was just testing the waters. He is really dying to finish free primary education. Free primary education ambayo Kibaki alifund for 10 solid years. Uhuru akafund for 10 solid years. Uhuru alikuwa mlevi, alikuwa mwizi, but hakuwa anaingia hiyo pande ya free primary education. Alikuwa anasema maskini tuwaachie tu hiyo. Kibaki alitupatia free primary education. Lakini Ruto anataka amalize kila kitu, anyang'anye maskini kila kitu. Saa hizi anachukua taxes mingi kutoka kwa maskini. People have lost disposable incomes. People have no purchasing power right now. The growth of an economy is measured by purchasing power of ordinary people. You don't measure the growth of an economy. Huwezi tumia Nairobi Security Exchange kupima growth ya economy. You can't. Huwezi tumia George Ruto kununua matatu mingi kujaza kwa barabara kutumia hiyo kupima uchumi ya Kenya. You can't use that. You measure the growth of economy by purchasing power of people. Watu wako na ability ya kununua. That is how you measure the growth of economy. Do you people have purchasing power right now?
Yes.
Do you have it?
We have.
Do you have it? You don't have. You don't have. You don't have purchasing power right now. You don't have money in your pockets. Hamuna pesa kwa mfuko. There is no money flowing in our economy. Hakuna pesa. People are losing jobs every day. There is a company that is closing from Kenya, moving to Tanzania or to Uganda or to Ethiopia. Because why? Because the business environment in Kenya is toxic. It is too costly to do a business in Kenya. Na zile zinajaribu kusurvive hapa Kenya zinafanya ile kitu tunaita scaling down. Kama ilikuwa na wafanyakazi 100 inapunguza warudi 50. Ndio kwa sababu hapa tuko na wageni wanatujoin kila siku.
Kiswahili kidogo.
Every day we are having visitors joining us here.
Kiswahili kidogo.
Can we have somebody to interpret for him, please?